Haleluya. Leo tunaanza safari yetu ya takriban siku tatu. Namwamini Mungu sana katika siku hizi tatu. Kuna vitu ambavyo vitatuongoza katika siku tatu, na leo naweka the foundation, na naamini nitakapokuwa naeleza, kuna watu hata kabla sitakuwa sijafika mwishoni, roho ya toba itawashukia sana, itawashukia sana, itawashukia sana, itawashukia sana. Katika siku hizi tatu, the only agenda we have, sababu yetu kubwa ya kukaa miguuni pa Mungu katika hizi siku tatu ni toba na rehema. Tusome Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Mungu alitupa somo ambalo lilikuwa linahusu madhara ya mavazi katika ulimwengu wa roho, na tukafika mahali tukaona Mungu anataka ibada ya toba na rehema. Somo la vazi limebeba asili. Kwa hiyo waache waulize, lakini katika hali ya mjadala wao wenyewe wataweza kuelewa uzito ulioko. Tunapozungumza kwa habari ya vazi, ndipo tunazungumza kwa habari ya asili ya mtu, asili ya nafasi ya mtu ilipoharibiwa. Mungu anatoa condition. Adam na Hawa, Adam na Eva. Kwanza kabla ya hapo mwanamke hakuwa na jina. Anamwambia mwanaume, mtakula matunda yote, lakini tunda la mti ule msile. Tayari Mungu ametoa sheria katika bustani ya Eden. Adam, mwanaume na mwanamke wanapewa fursa zote katika bustani ya Eden. Lakini very fortunately, nyoka anaelewa thamani ya nafasi. Siku zote ulimwengu wa giza unaelewa na thamani ya nafasi sana. Nyoka alielewa thamani ya nafasi kuliko mwanamke. Na nikasema mwanamke alikuwa na nafasi ngapi? Tatu. Nafasi ya nini? Mwanamke ni kuhani, mwanamke ni mchungaji wa familia, mwanamke ni mke, mwanamke ni mama. Hizi ni nafasi zake tatu. Biblia haisemi mikono ya mwanaume mpumbavu itavunja nyumba. Biblia inasema mikono ya mwanamke, maana yake mwanamke ni mlinzi. Kwa hiyo mlinzi, ndio maana mwanamke alibaki kwenye bustani ya. Kwa hiyo mlinzi alikuwa amebaki kwenye bustani ya Eden. Huyo mlinzi anashawishiwa na nyoka. Kwa hiyo kwa nyoka kushawishi tunda likalika, maana yake Adam na yeye alipokula tunda, Biblia haisemi Mungu aliwafukuza kwenye bustani ya Eden, bali ni wao walienda wakajificha. Mungu anarudi anauliza, mko wapi? Adam kwa kuwa tayari uhusiano wake na Mungu ushaharibika, Anakosa confidence, anakosa ujasiri. Anaanza kusema ni huyu mwanamke. Mungu anachokifanya, anaachilia adhabu. Hapa ndipo kuna conflict of interest za Mungu na wanadamu. Mungu anapoachilia adhabu, anasema nyoka kwa tumbo lako utaenda, ni adhabu. Mungu anaposema mwanaume kwa jasho lako si ndio? Hiyo ni adhabu. Mungu anapomwambia mwanamke kwa uchungu utazaa, hiyo ni kwamba mwanamke uzao wako utamponda nyoka kichwa, alafu nyoka yata. Ukiangalia katika adhabu, nyoka anaambiwa kwa habari ya visigino vya uzao wa mwanamke. Ukisoma kwa haraka unaweza kufikiria ni kisigino, but according to the Bible, katika lugha ya ufunuo, lugha ya kiufunuo, kisigino kinawakilisha hatua. Soma Biblia yako yote, Mwanzo mpaka Ufunuo, utakapokuta nyavu zimewekwa katika njia ya mtu njiani, ni kisigino kinanaswa. Kwa sababu angalia, nyoka anachonganishwa na mwanadamu ya kwamba hatua za mtu nyoka ukizishikilia, huyo mtu hautavuka, huyo mtu hatavuka. Sasa my concern, kwa nini Mungu aamue kuchukua ngozi? Au Biblia yako inasema Mungu alichukua kitambaa cha 13? Au Biblia yako inasema Mungu alichukua waksi? Au Biblia yako inasema Mungu alichukua mashuka ya lubega? Biblia yetu inasema, tunaisoma, Mungu alichukua ngozi. Wale watu wakavaa ngozi. Wakati nafundisha, nimerudia mara nyingi, na leo narudia kwa sababu ndio msingi wetu hapa utakaotuingiza kwenye toba. Mungu kwa mara ya kwanza anajipa sadaka. Niulize, kwa nini anajipa sadaka? Mungu anachinja. Hauwezi ukachukua ngozi ya kufunika binadamu wawili kama hapakuwepo na tendo la kuchinja. Maana yake Mungu alipochinja ni kuna damu ilitoka, na ile damu iliyotoka ilikuwa ni sadaka. Mungu anajipa sadaka, ameshatoa adhabu. Maana yake kwa Mungu kutoa adhabu kwa Adam na Hawa, Adam na Eva, zile adhabu akawashonea na vazi. Hawa watu walikuwa washatafuta njia mbadala ya kujifunika magome ya, lakini kwa nini Mungu hakuruhusu magome ya miti? Maana yake tayari hawa watu wametoka kwenye nafasi. Wametoka kwenye nafasi kwa kwenda kinyume na kanuni. Ipi? Msile tunda. Kwa hiyo Mungu anaamua kujipa sadaka. Anapoamua kujipa sadaka, anachukua zile ngozi anawapa. Kwa hiyo vazi analowavika ni vazi la ngozi, si ndio? Kwa hiyo kwa Adam na Eva kuvaa ngozi, kwao walijiona wamesitiri miili yao. Kwa Mungu ile ilikuwa ni identity, ni kitambulisho. Hawa nimewakataa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Adam na Hawa walipokosea walitoka kwenye nafasi. Na Siku zote nafasi humtambulisha mtu. Nafasi humtambulisha mtu. Nafasi ina utendaji ndani yake. Nafasi ina madai juu ya utendaji. Nafasi imebeba fursa. Adam na Eva walikuwa na fursa ya kukaa kwenye bustani ya Eden. Toka pale Mungu katika lango la mashariki, na kiroho lango la mashariki ndio lango lililo wazi kwa ajili ya kupitisha nini? Baraka za mtu. Angalia madhabahu zote zinajengwa kuelekea wapi? Angalia nyumba. Chumba cha baba mwenye nyumba, ukikutana na injinia anaelewa wajibu wake. Eti injinia Noel lazima kielekee wapi?
Mashariki.
Mashariki. Kwa hiyo mashariki, Mungu anaamua kuweka makerubi walinde lango la mashariki. Maana yake kuna fursa wakina Adamu walikuwa nayo kwenye bustani ya Eden. Lakini toka walipotoka kwenye nafasi ili waingie kwenye bustani ya Eden, ili waende kuchuma matunda mengine wale, ili waende kwenye lile eneo, walihitajika wapate kibali kwenye mlango kupitia makerubi kabla hapakuwepo na zuio lolote. Na ukisoma Biblia yako, halikuwa jukumu la Adam kumfuata Mungu. Lilikuwa ni jukumu la Mungu kila siku kwenda kuwatembelea wapi? Bustanini. Maana yake lilikuwa ni jukumu la Mungu kila siku kwenda kufanya ibada na Adam katika bustani na Eva katika bustani. Sasa in summary, siku zote kinachomtesa mwanadamu ni nafasi. Leo ukiomba baraka za hela, ili hela zije, nafasi inahitajika, si ndio? Leo ukiomba ndoa ili uolewe ni kwa sababu there is a gap. Leo unaomba Mungu, naomba nijenge, ni unaomba nafasi ya kujenga. Kwa hiyo nafasi imebeba utambulisho wa mtu. Hawa walipotoka kwenye nafasi, Mungu anawavika vazi. Ndiyo maana watu wengi walioharibiwa kwenye nafasi, utakuta aliota nguo zake, wengine paka nguo zao, wanaamka wanazikuta hazipo. Unajiuliza, hizi nguo zangu za silini nani amezichukua? Wengine wanaamka unakuta nguo zako zimepotea. Mwingine mtu tu aliponunua nguo akakuletea akupe, wewe ukaivaa ukashangaa, unaanza kuface a lot of troubles kwenye nafasi yako. Nikasema vazi linamtambulisha mtu. Vazi ni ishara ya utambulisho wa mtu. Nikazungumza paka mfano wa Esau na Yakobo. Nikasema kilichompa Yakobo zile baraka ni kwa sababu mama yake alichukua nguo ya Yakobo, nguo ya Esau. Alipochukua nguo ya Esau akamvalisha Yakobo vazi la maandiko anasema Yakobo alipofika kwa baba yake, kwa harufu ya jasho ya zile nguo, baba akatamka baraka. Lakini ili baba atamke baraka, alikula chakula kwanza. Nikasema kile chakula kilikuwa ni sadaka. Ili mtu aachilie baraka ni lazima pawepo na sadaka. It's a spiritual principle. Ni kanuni ya kiroho. Yakobo anaenda, zile baraka hazikufaa kwenda kwa Yakobo, lakini kwa sababu alivaa nguo ya kaka yake Esau, baba yake alipokula chakula Akasikia harufu ya jasho. Biblia inasema alimbariki kwa baraka nyingi. Esau anarudi, anaenda kwa baba yake. Baba yake anasema hapana, mbona baraka nishaziachilia kwa mtu mwingine? Sina nilichobakiwa nacho juu yako. Kilichompa nafasi Yakobo kuchukua baraka za Esau ni vazi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni nini? Kwa sababu ipi vazi limebeba nini? Nafasi. Kwenye nafasi ndipo kuna utambulisho. Okay, mimi nilishika maiki. Hapa nipo kwenye nafasi. Kwa hiyo spiritually, kiroho, Mungu amenivika vazi la kikuhani. Kuna visible vazi, kuna vazi linaloonekanika na kushikika, na kuna vazi la rohoni lisiloonekanika. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Natoa mfano huu. Kuna siku nilimbariki mtu alikuwa anaenda anasafiri nje ya nchi kibiashara. Halafu ndani yangu tu nikasikia nimpe taulo nilokuwa najifutia majasho hapa madhabahuni. Nikamwambia chukua zawadi yako. Na yeye akaondoka na ile taulo. Kwa hiyo akiwa na hela za kutosha, alikwenda kununua mzigo mkubwa sana. Hela za kutosha. Kwa aliniambia alikuwa ni karibia bilioni au 900 au 800 hivi. Yaani milioni 800 au bilioni, sikumbuki vizuri. Katika ile begi aliweka zile hela, akaweka na lile taulo. Sasa akiwa huko viwandani akasahau lile begi mahali. Anakuja kukumbuka yuko mbali. Akasema tu, Mungu, katika lile begi kuna taulo. Sasa simaanishi taulo la kujifutia hivi la kuoga. Kale ka taulo kadogo, yani haka. Si ndio? Na mimi kwangu waga kanaloa jasho, yani kanaloa kanakauka. Kazi nyingine hizi. Sasa akarudi akiomba. Anafika mlinzi anamwambia, sikumbuki ananiambia ni mlinzi au alikuta ndani, akapewa begi lake. Hata dola 10 wala 5 wala 1 haikuondoka. Maana yake kitu gani ambacho nikikishika kwenye kitambaa kinabadilika? Ni kwa sababu nina vazi la asili, sawa, ambalo Mungu ndani yake amelikirimia kwa huruma iliyo nyingi, kwa fadhila zilizo nyingi amenikirimia. Katika hilo vazi la asili akavika utisho, akavika uwepo wake. You got my point? Naelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama vazi linaweza likabeba baraka, maana yake asili ya nafasi ya mtu yoyote duniani inaanzia kwenye vazi. Either you like or not. Narudia tena na tena, asili ya nafasi ya mtu kwenye biashara inategemea na vazi aliyovalishwa. Asili ya mtu kuolewa iko kwenye vazi. Kwa sababu Mungu alipotoa tu adhabu, kwa nini Mungu achinje? Kwa nini achukue ngozi awavike? Na palipo na dhambi pana mauti. Mwambie jirani yako, palipo na dhambi pana mauti. Palipo na dhambi pana mauti, hapana uvumilivu, hapana tunda la upole. Sasa wewe usitegemee kupendwa na mtu ambaye kwao vazi limepigwa. Mume wangu anipendi, kwao vazi lao likoje? Ndugu yangu ni mchoyo, kama kwao, mbona huyu wengine huyu hana, unajua huyu hana uvumilivu.
Ni tayari hiyo ni ishu ya vazi. Dhambi huondoa nafasi ya mtu. Dhambi ni kwenda kinyume na kanuni. Na dhambi nyingi ambazo zinatutesa ni zile ambazo tumeunganishwa nazo kupitia vazi la asili. Dhambi nyingi ambazo zimeondoa mkono wa Mungu kutuhudumia kwenye maisha yetu ni dhambi ambazo sisi nafsi zetu zinakuwa zimeasilika kwa sababu ya waliokosea katika nafasi. Wakati Mungu anatoa adhabu kwa Adam, mimi sikuwepo, wewe ukuwepo, si ndio? Lakini wanaume hatuli kwa jasho. Na bado urudi nyumbani mke wako anakukompea, hey, unaona fulani, hey, unaona alivyopiga hatua. Yaani as if wewe you are zero. Women learn to have the heart of appreciation before men. Kizazi cha 4G, the word appreciation they don't have. Not all of them. Some, they have that word of appreciation. Other, leo nampa iPhone yenye macho jicho moja, bado atashukuru kwa sababu hakuwa nayo. Hey, mwenzangu kanunuliwa macho matatu. Mtu wa namna hiyo, kuna vazi limepigwa. I'm telling you. Sikiliza, hii isikutoke kwenye moyo wako, ili tunapoingia kwenye maombi uelewe unaanzia wapi. Mungu anachokiadhibu kwa Adam na Hawa ni roho na mwili. Nafasi ya mtu inabebwa na roho yake na mwili wake. Mungu alipoadhibu mwanaume atakula kwa jasho, maana yake tayari mwanaume anavikwa vazi la nini? La kula kwa jasho. Mungu aliposema mwanamke atazaa kwa uchungu mpaka kesho kutwa, mwanamke atazaa kwa, awe anena kwa lugha au haneni kwa lugha. Mungu aliposema nyoka atatupiga kwenye visigino, wakati mzee Yakobo anatoa baraka za makabila 12 ya Israel, alipofika kwa Dani alizungumza nini? Katika kuna kabila moja alisema nyoka atakaa njiani, hatazuia mbio za hao watu. Maana yake kuna watu leo changamoto zao za kutokupiga hatua ni nafasi. Unaweza ukawa kwenye nafasi ukatumika tu kuwa ngazi. Usipende kutumika kuwa ngazi, kwa sababu ngazi baada ya matumizi inaondolewa. Kuna watu kwenye maisha wamevalishwa vazi la namna hiyo. Kuna watu mmeshuhudia hapa, aliyekuleta Dar es Salaam tu hana mafanikio kama ya kwako. Kumbe yeye ana vazi la utumwa, watu wampandie tu juu kama ngazi, kama ngazi, kama ngazi. Kwa hiyo huyu anapoenda kwa Mungu kuomba baraka, Mungu naomba baraka, Mungu anaangalia vazi linasemaje. Unajua kuna watu hapa hawawezi wakashika milioni 100, watakuwa vichaa, kwa sababu vazi la kwao ni la laana kwenye fedha, kushika hela nyingi. Sasa ili uweze kuwa disconnected, ni lazima nafasi yako uitafute kwa toba. Toba ni ukiri juu ya adhabu, ni ukiri juu ya kosa. Mungu hauoni Adamu na Hawa wakifanya upatanisho kwa Mungu. Au Biblia yako inaonesha? Ndio maana Habili anakufa, hafi kwa sababu hafai. Imagine kati ya Kaini na Habili, nani alikuwa na faida kwa Mungu? Habili alitoa sadaka iliyokubalika. Leo watu wengi walio wema wanakufa mapema.
Wengi walio wema wanafilisika mapema. Wengi walio wema wanachukua mikopo wanashindwa kurudisha. Wengi walio wema wanakufa hata mchango wa sanda tunachangishana. Asiwepo hata mmoja aliye na wema kwenye nyumba hii ya ibada akafa kifo cha aibu hicho. Unajua jambo moja tu, maiti siku zote ni tajiri, kwa sababu lazima achangiwe akazikwe. Biblia yangu inaniambia huyu alikuwa ni mwema, ndugu yake anamuua. Kuwa mcha Mungu hakukuondolei wewe adhabu katika nafasi. I have seen a lot of wacha Mungu. Yaani watu ambao hata kutembea kwao ni kitakatifu. Hata si ambao tunajirusha tu, mradi unafika. I have seen people hata tu kumtania mwenzake afurahi ni dhambi. Lakini I have seen them kwenye different episodes za mateso na mahangaiko. Huyu sio kwamba ni yeye ametenda dhambi, ila kuna asili ya alikozaliwa ambako kuna nafasi kwa habari enza ya umiliki, enza ya hatua, enza ya kibali imekamatwa mahali. Sasa jiulize, wewe ndio Mungu, Habili ndio huyo hapo. Tuchukulie huyo ndio Habili, si ndio? Sasa mimi ndio Mungu, si ndio? Mfano ndio mwanangu. Sawa, huyu ndo nani? Kaini. Hebu mshike mnyonge. Sawa eh? Angalia, mimi ndo Mungu, si ndio? Nimepokea sadaka ya nani? Maana yake kwa Mungu huyu ana faida kuliko, si ndio? Lakini nafika nataka nizuie mauti. Lakini kwa nini nashindwa kuzuia mauti? Kwa sababu ya vazi la ambalo lilipigwa kwenye nafasi, si ndio eh? Kwa hiyo huyu anafanikiwa kumuua huyu. Mimi kwa sababu ya uhusiano wangu ninaamua kumpa huyu adhabu. Lakini huyu nampa adhabu pamoja huyu amesha. Kipi kina faida hapo? Hayo ndo maisha ya wacha Mungu wengi. Vya kwako vinakufa na unamshuhudia mtesi wako anakukandamiza. Alafu unarudi kwa Mungu, unaanza maombi, namchinja, namkata kisigino, namtoa meno. Oh Baba, shughulika naye katika jina la Yesu. Unachukua na sadaka yako ya maangamizo unapeleka madhabahuni. You have. Kuna siku mtu kaniletea sadaka, nikamwambia nini? Ya maangamizo. Nikamwambia Nikamwambia maangamizo mwanangu. Kama akaniambia nimemshughulikia mtesi kweli kweli. Na mimi kweli nilikuja hapa usiku kusali. Ni utaratibu wangu wa kuja kusali usiku. Nisiposalia hapa ofisini kwangu. Niko ofisini nasali. Nasikia mtu huko anasali. Ninaua nachinja. Hey, sasa nikaenda ofisini, nikaenda kwa mlinzi nikamwambia hivi leo na vibali vya wangapi? Nilivyo saini. Akaniambia leo kuna majina, akanitajia majina. Sasa alikuwa na influence, alikuwa anatamba hapa mbele. Wengine walikuwa wanasalia kule kwenye kona. Kwa hiyo nilipoondoka saa 11, nimerudi saa 4 ofisini. Anakuja ndio baba na sadaka yangu ya maangamizo. Lakini namuuliza mwanangu, maangamizo ya nini? Watesi wangu. Roho Mtakatifu akaniambia, huyu hata afanyaje? Wamemchosha bure usiku kucha. Huyu anatoka kwa toba. Ni toba, ni toba, ni toba. Ulimwengu wa roho ukishavalishwa vazi, lile vazi linabeba kuwa kivutio. Sawa? Ukiwa una vazi la kutokuwa na umiliki, lile vazi litahakikisha linakusogeza na watu ambao wao wana vazi la kuongea vizuri kwa ushawishi na kudhulumu. Kwa hiyo unataka kununua kiwanja, lile vazi linakupeleka kwa mtu ambaye ana maneno mazuri sana, lakini ana nguvu ya kudhulumu. Kwa unampa milioni 20, umedhulumiwa.
Kwa hiyo lile vazi linakutengenezea hata aina ya watu. Aina ya watu. Kuna watu mnaishi maisha ya hasara. Unachokipata kinaondoka, kinachoingia kinatoka. Wewe Mungu hajakuweka kuwa bomba. Yaani vitu kwako vinaenda kwa mgaugao. No. Nafasi ikipigwa, you have to experience that. Kuna watu mnaomba, mnafunga, mnaomba. Biblia inasema hamjibii kwa sababu mnaomba vibaya. If you want a position, ukitaka nafasi, sikiliza, mimi nafasi yangu najiamini 100% ya kwamba toka juu mbinguni alinipa. Kwa ninaamini nobody will take me out from where I am. Jaribu. Jaribu. Mpaka nakuwa na ujasiri huu. Najua nimelipa gharama namna gani ya matengenezo na Mungu. Sasa leo utakuta mtu anashindwa kujenga nyumba nzuri kwa sababu anahofia watu wakiona nyumba yake watamloga. Wewe ushapigwa kwenye nafasi. Unahofia kuvaa vizuri ofisini eti kwa sababu utaambiwa wewe mwizi. Ushapigwa kwenye nafasi. Mungu anatamani azuie wasipokonye baraka zako. Mungu akiangalia kwenye nafasi kuna uhalali. Na wanangu fulani nimeomba nao sana sana. Sasa kafika mahali mwanangu kafika ofisini akaangua kilio dakika 20. Sasa unamwambia dakika ngapi? Baba, vitu vyangu haviendi. Baba, mbona vya kwako vinaenda? Na mimi namuuliza vipi? Vipi? Tutabishana hapo. Siku moja nikamwambia mwanangu, hakuna siku ambayo nimekuombea sijakuta attack. Tubadilishe mfumo wa kuomba. Akaniambia upi? Nikamwambia tuingie kwenye toba. Tukiri juu ya yote. Walivyoingia kwenye toba, yeye na mwenzake, ndipo akagundua nyumbani kwao ambako washae kukaa, ambako mara nyingi wanapaota, mama yao mzazi marehemu alishapeleka waganga kwenye ile nyumba. Bibi yao waganga alipeleka. Na wao walipozaliwa kuna kitu cha kiibada cha kigiza kilifanyika. Na hao wazazi wao sio kwamba walikuwa hawana maarifa, walikuwa wamesoma, wanasafiri mpaka Ulaya miaka hiyo. Na wazazi wao wote wawili wamekufa premature death. Namwombea ajenda ya mwanangu kuolewa, ninakuta mama mdogo si shangazi alienda mpaka Ziwa Nyasa kuwafunga hawa. Ziwa Nyasa, Dar es Salaam mpaka Ziwa Nyasa. Kwao familia yao kutishiana nitakuroga ni kitu cha kawaida. Tulipoingia hapo kwa njia ya ndoto, Mungu akawa na reveal. Mungu ana reveal. Mungu ana reveal. Huyu mwanangu ashakosaga kazi, akakaa mwaka mzima hana kazi. Tukashughulika na vazi hilo la uchumi. Yaani ninavyoongea na wewe saizi, kuna mahali nikipita wakinisumbua tu nikimpigia yeye simu, navuka vizuri. Maana ikiwa kuna kitu kinasumbua sasa hivi katika hiki kizazi ni good customer service. People, they don't have good customer service. Na mnatusumbua hapa, tunaombea mpate kazi. Mkienda huko mkawe mabalozi wema wa Kristo. Paka anapata kazi ni sarakasi, ofisini sarakasi, ibadani sarakasi. Kuna saa wanamvika vazi la uchungu ili asivuke. Namwambia hapana, turudi hapa. Turudi kwenye toba. Turudi kwenye toba. Na ikiwa kuna eneo lina uzito kwenye maombi ya watu siku hizi ni toba. Na toba ndiyo misingi ya nafasi kurudishwa kwa upya. Tukisoma hapa kwenye Isaya, maandiko yanasema si kwamba mkono wa Mungu ni mfupi juu yetu, ila dhambi zetu na maovu yetu yametufarakanisha na uso wake, yametufarakanisha ya sisi kuwa na uhusiano na yeye. Nakwambia tukiingia kwenye maombi, labda Ni rahisi mtu akaomba uchumi wake lisaa zima. So mwambie fanya matengenezo lisaa zima na Mungu. Tunapozungumzia toba ni kukiri. Kwa sababu vazi la asili lisiloonekanika tulivikwa baada ya kuondolewa kwenye nafasi. Kama Adam na Hawa walikuwa na uwezo wa kutembea kwenye Eden vizuri, ghafla walivyoondolewa, makerubi wakawekwa kuwa walinzi kwenye lango la mashariki. Maana yake maisha yao yalibadilika. Nafasi ya mtu imebeba maisha ya mtu. Ukinikuta naambia Mungu niongezee miaka mingi niishi. Mungu niishi, dunia hii ni nzuri niishi. Nife niende wapi? Niishi Mungu. Najiteteaje? Mungu nikifa bado kuna mtu yuko na chingoe hajafunguliwa. Natumia nafasi yangu kujitetea aniongezee miaka mingi. Ndio maana nakwambia nafasi imebeba maisha. Kama uamini nafasi haijabeba maisha, wewe amka kesho hauna shilingi 10. You will see. Hata kikombe chako nyumbani kitakuzomea. Sasa kama mkono wake sio mfupi ushindwe kutuokoa, maana yake unaweza ukawa unaomba maombi ya kuangusha Yeriko. Yeriko na yenyewe inakushangaa namna hii. Kwa nini Yeriko inakushangaa? Mimi nilipookoka nilichokuwa najua ni pepo toka, achia uchumi wangu. Lakini ukini count physical, I'm zero. Nikiwa na umri mdogo, niko madhabahuni siku hiyo, nataka nianze maombezi. Mungu akaniambia nataka toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema. Kwa kuwa Biblia ni maisha yangu, mistari ya toba ikawa inakuja. Nikaongoza watu maombi ya toba, ya toba. Nakwambia siku hiyo sikukemea pepo. Ni nguvu za giza zilikuwa zinachomoka zenyewe kwa haraka, zinaachia maisha ya watu. Kwa nini? Tuligusa uhusiano wetu na Mungu. Angalia, ibada ina vitu vifuatavyo. Ibada ina uhusiano wa madhabahu na Mungu na uhusiano wa kuhani asimamaye na Mungu. Hawa wasimamapo hapa, network zao zikiwa sawa, Mungu anatembea. Lakini iko raha, nakwambia katika jina la Yesu. Katika ibada mioyo ya watu ikawa ina uhusiano na Mungu. Kwa sababu mioyo ikiwa na uhusiano na Mungu, Mungu hawezi akakataa kuachilia majibu kwa watu. Hapa kwenye Isaya anasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sasa dhambi, Mungu anauficha nini? Uso wake. Uso wake. Katika baraka za kichungaji ambazo Mungu alimwambia Musa amwambie Haruni awambie wana wa Israeli, kuna mahali anasemaje? Bwana akubarikie na akulinde, akuinulie uso wake na akupe nini? Maana ya Mungu kukuinulia uso wake ni Mungu. Njoo nikuonyeshe. Mungu kukuinulia uso maana yake ni Mungu kuambatana na wewe kwa namna hii. Kwa hiyo akiambatana na wewe kwa namna hii kwa uso wake, maana yake hakuna chochote kitakachoweza kukugusa wewe kwanza. Ili kitu kikuguse, maana yake yule aliyetanguliza uso wake kwanza ndio kinamfikia, alafu kinakuja kwako. Lakini dhambi, hapa nazungumza juu ya dhambi ambazo nafsi zetu zimeunganishwa tukatoka kwenye nafasi.
Kuna lugha moja siipendi. Aliyekunyima wewe amefanyaje? I hate that language. I hate indeed. I hate indeed. Naichukia hii lugha kwa sababu ni uovu na dhambi zimetuweka mbali na yeye. Nimekwambia Mungu anajipa sadaka ya kwanza ya damu, anaachilia adhabu. Sasa kama Mungu aliamua kuuficha uso wake na asiwasikilize tena Adam na Eva, kosa la Habili lilikuwa wapi? Muulize jirani yako, kosa la Habili mpaka akafa lilikuwa wapi? Na mimi nakwambia jitafakari. Kosa lako wewe, umesoma mpaka chuo kikuu na kuna mtu umeweza naye mwaka mmoja, yeye amefyatuka. Unajua la ya eti la challenge hivi, kuna mtu amefyatuka kwenye kazi, amebanwa kwenye ustaarabu. Hana ustaarabu kabisa. Hana. Kuna mtu wote atamani maisha yake kwa kuwa anabadilisha nguo au magari, lakini nenda nyumbani kwake, it's a hell. It's a hell. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye nyumbani kwake, mtoto wake akakimbia kwenda kula mchanga. Mke wake akaja akamuuliza mke wake, akamuuliza dada wa kazi, dada anayewasaidia, mbona hata mtoto anakula mchanga? Akamwambia dada, sisi kule kwetu wanakula hata hawapati minyoo. Anamjibu kutokana na nafasi ya kule aliko toka. Sasa kuna watu, kuna maisha unaishi kwa sababu ya nafasi ya kule ulikotoka. Haikupi wewe kujifikirisha. Ni kweli Yesu umemkiri, lakini kitu gani kinakutofautisha kati yako wewe uliye na Yesu na asiye na Yesu? Kama wote tutaogopa kurogwa kila siku, kama kwenye familia tutakaa tutasema Maimuna ndio katuroga. Yani, where is your God? Ona family conflict ambazo tunazo leo zimejaa chuki, wivu, manunguniko, no love. Nafasi siku zote zikipigwa hivyo huwezi kuvikwepa. Uso wa Mungu ukiondoka katika familia na Mungu akaziba masikio yake asisikilize, nani atakusikiliza katika hii dunia? Mwe jirani yako, nani atakusikiliza katika hii dunia? Sasa kama ni dhambi ambazo zimetuondoa kwenye nafasi, kama ni ofisini, watahakikisha anayekuja kukaa kwenye ile na kile kiti, vazi lake na la kwako ni tofauti. Kwa hiyo atachagua mavazi mengine ayapandishe vyeo, atachagua mavazi mengine wang'ae, lakini wewe utabaki katika utumwa. Ukitaka kujua habari ya vazi ni ngumu. Noa amelewa, mtoto wake mmoja anakuja anamchungulia, anamkuta badala amfunike baba yake, aenda kuambia wenzake, mzee amepiga vyombo, yuko taban. Watoto wake wawili wanaenda kinyume nyume, wanamvika. Anapoamka kutoka kwenye ulevi, anasema, Kanaani utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Kwa nini huyu anapata adhabu? Vazi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa unaweza ukapata, unajua nilikuwa najiulizaga, babangu ndiye alikuwa mshenga. Na watu walikuwa wanampenda maana anajua kuongea. Siku moja akaniambia, kwenye harusi hii mama yako haendi, kwa tutaenda wote. Sasa ukishasikia harusi tunapiga mahesabu, nitaenda kunywa Pepsi 5. Send off tumeenda vizuri.
Siku ya harusi toka kanisani. Ndoa saa 9, saa 10 bwana harusi hajaja. Saa 11 bwana harusi hajaja. Yaani nikavua tu koti langu nikaliweka hivi. Nikaenda mzee vipi? Ndo tunasubiri subiri hapa bana dharura. Baadaye nikaona tunaenda kwenye gari. Bwana harusi aliahirisha kuja kuoa. Unaweza kujiuliza alilipa mahari? Kwa utoto wangu wa miaka ile 12 niliyokuwa nayo nilikuwa sielewi. Lakini leo ninaelewa. Huyu bibi harusi alikuwa amevalishwa vazi la kutokuolewa. Kwa hiyo atasogea tu atasema mimi na ka spirit ka almost, sio ka spirit ka almost. Sio ka spirit ka kufika hapa tu vitu vinaondoka. Ni una vazi la kutokuolewa. Na katika hii dunia nafasi ikipigwa, unaweza ukawa unaishi maisha unaozungukwa na watu wanaoitwa wafariji wataabishaji. Wafariji wataabishaji wanakuambia rangi yako hiyo ni nzuri, kumbe wanasema huyu naye. Wanakuambia unaweza, kumbe huyu naye si chochote si kitu. Nimekutana na watu walioonewa kwenye maisha. Unajiuliza kwa nini ameonewa? Kumbe amevalishwa vazi la unyonge. Ndio vazi lake la unyonge. Yaani vazi alionalo ni la unyonge. Ni la unyonge. Na huyu mtu anaomba kanisani. Anafunga kanisani. Lazaro alikuwa na upako, lakini alikuwa na vazi la kutokuwa na heshima. Alipigwa kwenye nafasi ya uchumi. Maandiko anasema Lazaro alikufa kwa tajiri, tajiri akazikwa. Amefika juu mbinguni, tajiri anamwambia Lazaro, njoo kuzimu huku nisaidie. Maana yake roho ya umasikini paka, vazi la umasikini paka alipokuwa wapi? Paka alipokuwa wapi? Uje kuona kuna mtu ana hela lakini wageni tukienda kwake wali wenyewe anatupimia. Sasa nitaka uelewe hilo, tuingie kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi sasa hivi. Kwamba uovu sio lazima uutende. Sikiliza, kinachofanyika ni hiki. Nafasi ikishapigwa, kinachoingizwa kwenye nafsi za wanaotokea kwenye hiyo familia au kwenye hilo eneo ni kiu. Ni nini? Sema kiu. Sema nini? Nilikuwa namwombea mtu mmoja aache pombe, haachi. Nikimwombea sasa hivi jioni ndo anaenda kunywa kreti mtatu. Siku moja natoka maombi usiku, naendesha gari taratibu. Ha! Hey, hey. Namkuta mtaroni. Sasa hii gari sio ya fulani. Sasa usiku siwezi kushuka shuka hivi haraka haraka. Nikaita kijana mmoja, vipi? Bwana jamaa hajielewi. Anatolewa hivi. Mungu funika mdomo wangu nisitamke. Nasema fulani, baba mchungaji, niko vyombo hatari. Yaani ametoka chupa yake Heineken anao mkononi namna hii. Hii ndo Heineken. Nikamwambia jamaa, bwana msaidieni afike, na breakdown ikawa imefika. Sababu siwezi kubaki tena hapo kwenye hilo eneo. Nalinda PR yangu, maana Wakristo na waheshimu sana ninyi. Kumbeba na tamani, lakini nionekanike hapo. Na waheshimu sana. Maana kuna watu toka walikozaliwa wameokoka, lakini asili ya kwao wana vazi la kupinga tu watumishi wa Mungu. I'm telling you, mimi miaka karibia 20 nafanya hii kazi, na kazi yangu naipenda mimi ni deliverance. Nimekutana na barrier za maisha ya watu mpaka unashangaa. Nikasema I want, sitamchukia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Nitamwombea tu kwa Mungu. Anakuja kesho yake, anaambia mchungaji, Hata akumbuki kama nilitokea kwenye ile. Anaambia leo nilikuwa na interview moja nzuri sana, ingebadilisha maisha yangu. Nimeshindwa. Nimefika wameniambia nanuka pombe. Nikamwambia jana mimi nimekuona mtaa fulani ambako mbele nakata kona kuingia nyumbani. Akaniambia ni mimi. Sasa nikasema mbona badiliki huyo? Nikamwambia funga. Anafunga siku tatu, siku ya tatu akifungua tu ndio simu ya rafiki yake inaingia. Bwana, kuna issue moja ndio tudiscuss. Akifika pale, wewe acha unyonge unyonge bwana. Biblia yenyewe inasema usimnyime mtu mvinyo. Anatandika. Siku moja umu ibadani naongoza maombi ya toba juu ya kiu, toba juu ya kiu. Alibilingika sana. Toka siku hiyo alipofunguliwa hanywi tena pombe. Kuna siku namwombea mtu ofisini, anarusha ngumi. Ukimwangalia mimi ni mrefu, yeye ni binti ni mfupi. Nikaita mtu amshike, bado anafanya vurugu. Nini kilichopo? Nyumbani kwao babu yake alikuwa chifu. Wakati wa misionari wanaingia, babu yake na konvoi yake ya uchifu waliwachinja wa misionari wa kizungu katika kile kijiji. Kwa huyu pamoja ameokoka hawezi akapita, kwa sababu unafikiri wakati wacha Mungu wale wanakufa. Kwanza paka wanakufa wacha Mungu, kulikuwa kuna walali nao wakufa mapema, si ndio? Kwa hiyo madai, kinachoharibu maisha ya watu sio watu hawamuombi Mungu, watu wanaomba jemeni, watu wanafunga jemeni. Watu ukiwaambia njoo hapa, ukishika tu huu mti unapona, watakuja. Kwa sababu mioyo ya watu inahangaika kumtafuta Mungu, lakini madai ya nafasi yanawatenganisha na uso wa Mungu. Duniani kosa vyote, usikose uso wa Mungu. Usikose sikio la Mungu kukusikiliza. Namaliza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nimehubiri nje ya nchi hii. Nimekutana na watu wenye PhD wanaosha vyombo. Unamwombea babu yake wa Bukoba anaibuka. Sisi kwetu watu hawavukagi kutoka nje ya nchi. Anakwambia mtumishi, mimi napata paka kazi, nipate permit, lakini vitu vinashindikanika. Kwa niko huku siwezi kurudi nyumbani, sio kwamba sipendi, ila sina uraia, sina chochote. Maana siku nayoondoka ndio sirudi tena huku. Na nishakukaa huku muda mrefu. Nirudi kule watu wanishangae. Ni bora nitesekee huku huku. My concern ni hii, wacha Mungu. Sio kwamba watu hawaombi, sio kwamba watu hawafungi, ila Mungu anachokitaka ni urejesho wa uhusiano wake na mtu ambao unaharibiwa kwa nafasi kuharibika. Sasa maombi yetu kuanzia leo ni toba. Tunakiri mbele za uso wa Mungu. Tunapokiri mbele ya uso wa Mungu, tunapata upatanisho katika moyo wake. Mimi nakwambia, ninakuhakikishia katika jina la Yesu, kwa kila atakayeweka dhambi mbele zake Bwana, Bwana hatanyamaza. Furaha ya Mungu ni kutuweka huru. Angeweza kusema tu endeleeni kuchinja, lakini akasema hapana, nataka uhuru wa ibada kwa kila atakayenifuata. Nataka uhuru wa ibada kwa kila atakayenifuata. Kwa nini leo tunapozungumza toba, mtu anaashumu tu niliokoka siku ya kwanza inatosha? Toba ni sehemu ya maisha yako kila siku. Paulo anasema nisivyopenda kufanya nafanya, navyopenda sifanyi. Maana yake Paulo anasema ninalo vazi linalonivuta nje ya nafasi yangu. Nataka tuingie kwenye maombi. Sawa mpaka hapo?
Sawa mpaka hapo? Mimi nitakuongoza katika haya maombi. Leo hatua yetu ya kwanza ni sisi kwanza. Sema ni mimi kwanza leo. Ni mimi kwanza leo. Yohana 1 mstari wa 8. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Angalia, nataka ushike neno hili. Yeye hutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Neno udhalimu, hakuna udhalimu kama hakuna nafasi. Udhalimu ni kitu kinachofanyika cha kumuondoa mtu, kumuumiza mtu, kumuhamisha mtu katika nafasi yake. Mwambie mwenzako nilichosema juu ya udhalimu. Mgeukie Yesu, mwambie, umuulize. Nasema hivi, udhalimu ni kumtenda mtu ubaya katika nafasi. Kama ni kumtenda mtu vibaya katika nafasi, Mungu akituondolea dhambi, kitu anachoshughulika nacho sana ni kutuondolea udhalimu. Maana yake ni kuondoa kila adhabu, kila ubaya, kila kisicho haki kilichowekwa kwenye maisha ya mtu katika nafasi. Wakati nasoma nilipanga nyumba moja. Hiyo nyumba bwana, yule mama anaongea kama kasuku. Kwa hiyo ili uishi lazima na urafiki na mama. Mama, iko kitenge chako cha leo ni kizuri. Sasa mama alikuwa mpenda uganga. Pendukia. Nilihama kwenye ile nyumba. Yule mzee alikuwa hana sauti yoyote. Lakini akaja mke wa mdogo wake. Na mke wa mdogo wake na yeye anaongea kupita kawaida. Amekuja yani yeye na mume wake wameenda pale, wamekuja kimatibabu, lakini asubuhi vyoo vyenyewe vya kuoga ni vile vya nje. Anaweza akamfokea mume atoke ndani aoge. Sasa ukiangalia kiroho, wale mabwana wana vazi la kutokuheshimika kwenye ndoa. Ndio maana mke anapiga kelele kwa namna ile. Sasa afu wote wanaumwa ugonjwa mmoja. Wote wale wazee walikuwa wote wanaumwa ugonjwa mmoja. Yule mzee mtoto wake wa kiume ameoa ndoa ya mkeka ile ya Kiislamu. Baada ya miezi miwili amerudi nyumbani kwao, ndoa imemshinda. Nini? Madogo, maisha haya bwana. Ndoa hizi. Mimi mke wangu nimemshinda. Anaongea kweli. Au ukicheki kiroho wamelisi nini? Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Simama hapo leo. Leo ni toba yetu sisi. Kesho tutaingia kwa undani juu ya kule tulikotoka. Kesho tutakuwa tuna maombi ya muda mrefu. Leo nimeweka tu utangulizi. Weka mkono wako yote miwili kifuani. Funika tu macho yako. Mimi niliye mtumishi wa Mungu, nimechoka kuona wacha Mungu wakiteseka. Nimechoka kuona kesi haziondoki kwa haraka. Ninaamini yeye alitupa wito huu ndani ya wiki hii ana jambo. Sema na kushukuru wewe Mungu kwa nafasi hii ulionipa. Nakushukuru kwa nafasi hii.
Nakushukuru kwa nafasi hii. Moyo wangu na kutazama wewe. Moyo wangu na kuangalia wewe. Moyo wangu umeitika. Yesu aliniita njoo, la iko nilikwenda kwake mala. Sema e Bwana, moyo wangu umesadiki. Katika hali yangu ya kusadiki, moyo wangu unakuangalia Mungu, wewe uwezaye kunisitiri kwa ufahamu ulionipa, ushanistiri katika vingi, umenihifadhi katika mengi, kwa sababu mimi nalizaliwa na mama. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Maana yake wakati Mungu unanifikiria nizaliwe, uliweka ahadi kwenye nafsi yangu, na ahadi uliyoiweka katika nafasi yangu ni ahadi iliyobeba nafasi, ni ahadi iliyobeba nafasi, ni ahadi iliyobeba nafasi. Wakati unafikiria nizaliwe, ulichonitengenezea ni nafasi kabla sijazaliwa. Ulinitengenezea nafasi. Ndio maana kwenye Zaburi 138 mstari wa pili, sema umetuambia hivi kupitia Daudi aliyekuja kwa shukrani na sifa. Alisema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako kuliko jina lako, kuliko jina lako, kuliko jina lako. Na mimi nimelikabili hekalu lako lilio takatifu. Mungu uliye hai katikati ya dhambi, lakini bado uliweka neno la ahadi lililobeba utekelezaji, fursa, madai juu ya nafasi ulionitangulizia kabla sijazaliwa. Ninachoamini, sijazaliwa mtupu, sijazaliwa mtupu. Iko nafasi ulioiandaa mbele yangu. Sema, iko nafasi ulioniandalia isiyokuwa na majonzi, isiyokuwa na misiba, isiyokuwa na dhiki, isiyokuwa na kufedheheshwa, isiyokuwa na kukataliwa, isiyokuwa na masimango, isiyokuwa na matukano. Lakini Mungu wa haki, bado neno likafanyika kuwa mwili, nikatoka katika hali ya mwili, ndani yangu nafsi yangu ikiwa imebeba hilo neno ili kuendea ile nafasi. Lakini Mungu wa haki, kuna kilichotengenezeka, Kilichofanyika katika asili ya kuzaliwa kwangu kupitia vazi, kupitia vazi, kuna kilichofanyika kwenye nafsi yangu. Sema, nafsi yangu ikafungiwa uzito wa jiwe, jiwe lenye kulingana. Ikiwa Daudi anasema amelikabili hekalu lako takatifu, anaelezea juu ya sifa zako, anasema umeikuza ahadi kuliko jina lako. Maana yake nafasi ulionipa, ambalo neno la ahadi ni kisababishi cha mimi kuishi kwenye nafasi, kuona fursa, kuona baraka, kuona kuweza. Kinyume cha hayo sina nguvu. Daudi akasema nilikuita na wewe ukaniitikia. Lakini unasema kwenye Isaya 59 ya kwamba mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa, ila kuna dhambi na uovu vilivyonifarakanisha na uso wako na sikio lako. Ndio maana siku hii ya leo moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka. Sema, ninarudi mtini, mtini mponya. Mwana wa Mungu uliwekwa kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya makosa. Paulo akasema, niliyotamani kuyafanya siyafanyi, na mimi Bwana ninakotamani kuelekea ninashindwa kuelekea, ninakotamani kwenda ninashindwa kwenda, ninapotamani kufika ninashindwa kufika, ninapotamani niwe nashindwa kuwa. Lakini usiku huu wa leo moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka, moyo wangu unageuka. Ni kweli nimekukiri, lakini hakuna kinachobadilika, hakuna kinachotendeka. Nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo. Maana vazi la asili lililojaa dhambi, lililojaa uovu, linanitesa, linanikandamiza. Nina akili yote, nina akili yote. Sema, ee Bwana, Adamu ulimtengeneza wewe kwa sura na kwa mfano wako, ulimpati miliki yote kupitia nafasi, lakini kupitia mlinzi adhabu iliingia, adhabu iliingia. Na ulipoachilia adhabu, adhabu ilienda kwenye nafsi zao, ilienda kwenye macho, ilienda kwenye mwili. Mungu liye hai, natubia nafsi yangu kwa habari ya nafasi. Nilipopoteza macho ya kuona nafasi, hata nikiona naona fursa, lakini utekelezaji hamna, inuko hamna. Ni ishara iko adhabu ambayo waasisi wake ni kule nilikotokea. Ikiwa Adamu uliachilia adhabu juu yake, uliachilia adhabu kwa mke wake, na aliyesababisha dhambi, uliachilia adhabu, ukachinja, ukamwaga damu ya wanyama, ngozi ikapatikanika, maana yake ukawavika vazi lililoitwa adhabu. Na mimi siku hii ya leo, kila ngozi, sema e Bwana, ninaposema ngozi namaanisha ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, ile dhambi ambayo nimeitumikia Iwe ni kwa kuitenda au kwa kuilithi, ambayo wakati unaachilia adhabu, hiyo dhambi ilikuwa ni sababu nikavalishwa vazi linaloitwa ngozi. Leo ninatubu juu ya ngozi niliyovalishwa. Kama ni mtoto wa kiume, sema vazi la ngozi niliyovalishwa mimi mtoto wa kiume. Kama ni mama, sema tuliovalishwa jinsia ya kike. Hebu tamka hapo mara moja, tamka ratakataya, sema hilo vazi la ngozi niliyonitengenezea mfumo wa maisha ambao unatengenezwa hapo kwenye nafasi iliyoharibiwa. Sema ikiwa Habili ulipokea sadaka yake, maana yake alikuwa ni mcha Mungu, aliupendeza moyo wako, lakini bado Habili alikutana na matatizo, alikufa kabla ya wakati. Mimi sina haki nayoweza kujihesabia, sina ubora naweza kujihesabia. Ikiwa Habili aliondoka na alikuwa mcha Mungu, Mungu wa haki, yale mateso ya mavazi kwenye zile nafsi za watu wanaokutafuta wewe, wanaotafuta uso wako, zilizoachiliwa katika nyumba yetu, na mimi nimeasilika, mimi binafsi nimeasilika, mimi binafsi ninateseka, mimi binafsi nimekwama hapo. Siku hii ya leo ninaomba msamaha. Ndani yangu naona mkono wa mtu wa kulia, na Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtu amebeba familia yake kwa muda mrefu, lakini mwaka huu nilimbadilishia maombi, nikamwambia atoke yeye kwanza, atoke yeye kwanza. Na huyu ninayemzungumza ushafunga mpaka kwa ajili ya toba, kwa ajili ya nyumba yenu. Na uona mkono wako unashindana kufungua geti jeusi sana, geti jeusi sana, geti jeusi sana. Ninaona mkono wako unasukuma geti jeusi sana, na nakuona katikati ya kusukuma geti jeusi, kuna mahali umefika umekwama, kuna mahali umefika umekwama, kuna mahali umefika unaona confusion, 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 confusion. Kuna mahali umefika unaona umechanganyikiwa kwa sababu ratakatekata tekata kata kata. Mungu amenipa siku tatu kwa ajili yako, ametupa hizi siku kwa ajili yako. Ilo ungamo unalolifanya sasa litasababisha huo mlango wako ufunguke. Ilo ungamo unalolifanya sasa, kuna hali Mungu anaiachilia hapo, kuna hali Mungu anaiachilia kwenye nafsi za watu, kuna hali Mungu anaiachilia kwenye nafsi za watu. Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako. Mungu ameachilia neno hili tena ndani yangu. Endelea, endelea, endelea kufungua kinywa chako, endelea kufungua kinywa chako. Anasema kwenye Zekaria 12 mstari wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Ninaachilia roho ya rehema na kuomba. Anapoachilia roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanaye wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kuna hali ya maombi ya uchungu Mungu anaiachilia ndani ya vifua vya watu, ndani ya vifua vya watu, ndani ya vifua vya watu. Kuna hali Mungu anaiachilia kwenye nafsi za watu. Aliniambia nikuongoze kwa dakika chache, alafu yeye anaachilia roho ya neema na kuomba, roho ya kuomboleza kwa ajili ya nafsi yako. Usililie kingine leo, lia kwa ajili ya matengenezo ya moyo wako. Usiombe chochote, lia kwa ajili ya matengenezo yako. Usiombe chochote. Nafasi ya familia ni kesho, leo ni kwa ajili yako. Orakateketaya korapasakataka. Kuna watu wanaachiliwa hali ya uchungu ndani yao, watu wanapatakatekete tekatakatakate tekatakatekata daramasokotaka. Mungu, Nimekuona kwenye utumishi ulionipa, nimekuona kwenye maombi ya toba, nimekuona kwenye maombi ya toba, arabasakatakapa, nimekuona kwenye maombi ya rehema, nimekuona kwenye maombi ya toba. Leo umetupa roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba. Ulionipa na wapa, ulionipa na wapa, ulionikabidhi na wapa, ninawapa. Rakatakata, raposokota, jarabasakata, raposokoreaya, jarakatakaba, rokotakandaramando, korikatakataya, korikotakayapando. Yeye anaachilia roho ya neema na kuomba, anaachilia roho ya neema na kuomba, anaachilia roho ya toba, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba. Sitafukuza pepo, zitaondoka zenyewe, kwa sababu tunapomgusa kwenye toba, karabasata, uwepo wake unashuka. Fungua moyo wako, tubu juu ya vazi ulionalo kutoka nyumbani kwenu, kutoka kwenye familia yenu. Tubu kwa ajili ya nafsi yako kwanza, tubu kwa ajili ya nafsi yako kwanza, tubu kwa ajili ya nafsi yako kwanza. Cry before the Lord, cry before the Lord. Karaboshanda koramandoko jarabasakata korimanda. Mungu ananiambia watu wengi sana wanashindwa kufungua milango, wanaishia njiani. Kuna mioyo ya watu inafunguaga milango inaishia njiani kwa sababu ya uharari ulioko kwenye mlango. Makerubi wanakuzuia usiingie kwenye bustani ya Edeni. Makerubi wanakuzuia usiingie nyumbani kwako. Edeni palikuwa ni nyumbani pa Adamu. Edeni palikuwa ni nyumbani pa Adamu, lakini walipokosea wakatoka kwenye nafasi, waliondoka Edeni, makerubi wakawekwa ramandoko takapa. Kuna mlango wa Edeni, kuna mlango wa Edeni yako, kuna mlango wa Edeni yako, kuna mlango wa Edeni yako, kuna mlango wa Edeni yako. Kwa habari ya nafasi, kwa habari ya nafasi, liko neno la ahadi kwa ajili yako, sawa. Liko neno la ahadi kwa ajili yako, sawa. Liko neno la baraka kwa ajili yako, sawa. Uko nabii kwa ajili yako, sawa. Lakini mlango wa Edeni, kerubi kakaa, kerubi kakaa, kerubi amekaa. Haoni kama una nuru ya kuingia hapo, haoni ya kwamba ramando kotakapa karabashakaka kerabosokoka korikatakapa jarabaso ramando kota rabasakata terabosokota terikotakapa warabashanda ramando. Wanangu wa kike, lilieni nafsi zenu. Mlango wa ndoa, zuio lilioko, peleka toba, peleka toba wanangu wa kike. Kuna uvuvio wa watu kuolewa. Peleka toba, peleka toba, peleka toba wanangu, peleka toba, peleka toba, peleka toba, peleka toba juu ya mimba zilizotolewa, peleka toba juu ya uharibifu uliofanyika kwa uzao wa kike. Peleka toba wanangu, peleka toba, peleka toba, peleka toba, peleka toba, peleka toba. Orabashanda ramando. Kanisa, saa imefika wanaomwabudu Mungu kwa moyo wa toba, wanaomrudia Bwana kwa moyo wa toba, Mungu kuachilia roho ya neema na kuomba kwa ajili ya matengenezo. Aisitarada, aisikaraba, aisikaraba, koramando rokosa, koramando ramanda. Mwambie sistahili Baba, ila niko mbele ya uso wako. Mwambie sifai mimi Baba, niko mbele ya uso wako. Sistahili Baba, niko mbele ya uso wako. Sijaja kuomba unibariki, nimekuja kuomba matengenezo, nimekuja kuomba matengenezo, nimekuja kuomba matengenezo, nimekuja kuomba juu ya uhusiano wangu, nimekuja kuomba juu ya matengenezo. Baba, Baraka ni haki uliotupa, lakini hatuna haki. Bustani ya Edeni ulitupa tuweze kuingia, ulitupa Edeni tuweze kuingia, ulitupa kila kitu. Sisi hatukupaswa kuwa wataabikaji, hatukupaswa kuwa wahangaikaji, hatukupaswa kuwa watu wa kuteseka, lakini kuna uhalali Baba ulioachiliwa. Nalilia moyo wangu, nalilia moyo wangu, nalilia moyo wangu. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. He's here, he's here, he's here. Yuko hapa kwa ajili ya kuturehemu. Yuko hapa katika kutukili kwetu, anaenda kwenye udhalimu tuliotendewa. Turabasikata korabashanda. Tubia nafasi yako, tubia nafsi roho yako, tubia roho yako, tubia roho yako, tubia roho yako. Leo ni kwa ajili yako, leo ni kwa ajili yako, kesho ni kwa ajili ya familia, leo ni kwa ajili yako. Leo ameweka msingi ndani yako uweze kuelewa. Alikupa Edeni, akukupa mahangaiko, alikupa bustani, alikupa kila kitu. Adamu aliyesema huyu atakuwa simba, huyu atakuwa fisi, uhuru huo unaondoka. Simba anainuka kinyume cha Adamu, fisi anainuka kinyume cha Adamu, nyoka anageuka kinyume cha uzao. Ni kwa sababu ya nafsi zilizohukumika, ni kwa sababu ya nafsi zilizohukumika. Baba ware jarabasaka korabosoko karatakataya. Baba, Adamu anatafuta mavazi, anajivalisha magome. Unakuja unamuuliza Adamu, uko wapi? Mungu, mara nyingi umenitafuta ukaniuliza uko wapi. Mwambie Mungu, mara nyingi umeniita unaniuliza niko wapi. Naanza sababu nyingi, ninaanza sababu nyingi. Mungu ni rehemu. Nilipoona kuokoka yatosha, kumbe na matengenezo na wewe, kumbe na matengenezo na wewe. Rakatakataya, umeniita mara nyingi Baba ya kwamba niko wapi, kwa sababu kuna jambo ulitaka kulifanya, lakini nikawa niko nje ya eneo kwa sababu ya dhambi. Zimenitoa, zimenihamisha kwenye nafasi. Leo naitubia nafsi yangu, natubia moyo wangu, maana sina chochote ninachotegemea zaidi ya nguvu ya msalaba, zaidi ya moyo wangu kutakasika, zaidi ya moyo wangu kutakasika, zaidi ya moyo wangu kutakasika, zaidi ya moyo wangu kupata masamaha, zaidi ya moyo wangu kupata masamaha. Adamanaya, Adamu uko wapi? Mbona bustani nimeweka mlinzi? Karabashata korabasaka. Baba, nafsi yangu imetafuta vingi, imetafuta vingi. Ninapofika kwenye kutafuta, nataka nipite, ninashindwa kwa sababu walinzi waliowekwa ni wa kwako mwenyewe, ni wa kwako mwenyewe, ni wa kwako mwenyewe. Walinzi umewaweka wewe ili mimi nisipite, kwa sababu nilipoteza haki ya kisheria, haki ya kimsingi kupitia dhambi. Baba, kila dhambi niliyopewa, kila dhambi niliyopewa kutoka kwenye viuno vya baba yangu, kwenye tumbo la mama yangu, Baba, nazitubia, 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 nazitubia. Inua moyo wako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana. Kuna kitu Bwana anakitengeneza kwako, kuna kitu Bwana anakitengeneza kwako, kuna kitu Bwana anakitengeneza kwako. Karabashaka Karabashaka, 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 Orobosaka, Ramandoko, Jaraba, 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 Jaraba Baba, Jaraba Baba, Jaraba, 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 Jaraba Sokota, Terea, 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 Korobo Sakatakapa. Inua moyo wako kwa Bwana. Edeni yako iko tayari, lakini makerubi wanakuzuia. Hajakuzuia hivi hivi, wamekuzuia kwa sababu wana sababu za kukuzuia. Hawajakuzuia hivi hivi, wana uhalali wa kukuzuia. Nafsi yako kwanza, vingine baadaye. Nafsi yako kwanza, vingine baadaye. Nafsi yako kwanza, ukoo wako baadaye. Maana nafsi zao zilinajisika, zilinajisika, zilinajisika kwa sababu ya uovu. Popote nafsi yangu Baba iliponajisika, iliponajisika, nikaingizwa rapasha kera joro korabosaka. Kuna watu Mungu anaachilia roho ya kuomboleza, roho ya kuomboleza, roho ya kuomboleza. Kuna watu Mungu anaachilia roho ya kuomboleza, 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 kuomboleza. Kuna watu Mungu anaachilia roho ya kuomboleza. Kuna watu Mungu anaachilia roho ya kuomboleza, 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 roho ya maombolezo, roho ya maombolezo. Katakabaka, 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 katakabaka. Leo ni kwa ajili ya nafsi yako, kesho ni kwa ajili ya familia yako. Leo ni kwa ajili ya nafsi yako, kesho ni kwa ajili ya nyumba yenu. Hebu achilia moyo wako ili Bwana unasue mahali uliponajisika, ili Bwana unasue mahali uliponajisika, ili Bwana unasue mahali uliponajisika. My Jesus, my Jesus. Mungu alipoamua kurudisha msingi wa ibada, aliamua kuweka ungamo la dhambi. Mungu aturehemu tulipokuwa tukifanya ungamo la dhambi kwa mazoea, kwa mazoea, kwa mazoea. Tulipokadilisha ungamo la dhambi kwa mazoea, kumbe ni utaratibu aliouweka ili mioyo yetu itengenezeke, ili mioyo yetu irudishe uhusiano ulioondoka, uhusiano uliokaushwa, uhusiano uliopotea. Oh Baba yangu, katikati ya mateso ya kunajisika, katikati ya mateso ya uovu nilio nao kwenye nafsi yangu, nafsi za watoto wako, leo tunajililia wenyewe Bwana, kumbuka masamaha, kumbuka masamaha. Najiuliza Bwana, kosa la Habili lilikuwa wapi? Kosa la Habili lilikuwa wapi? Alikupendeza ukaipokea sadaka yake. Kumbe Mungu, naweza nikawa ninakuinulia ibada na naipokea, lakini vazi linanitesa. Kumbe Mungu, naweza nikawa nasogea mbele ya uso wako, ninakutumikia kwa mali ulizonipa, kwa jasho ulionipa, lakini kumbe Rapasakatakapa. Ndio maana ilibidi Yesu nafsi yake kwanza, ili Mungu ukomboe dunia, ili Mungu ukomboe dunia. Patakateketea. Kosa la Habili Mungu lilikuwa wapi? Anakufa ndoto zake zikiwa hazijatokea, anakufa akiwa ni mcha Mungu. E Mungu, ni kweli ulimwadhibu Kaini, lakini Habili ameondoka. Kuna vitu vimeondoka kwenye maisha yetu Bwana. Kuna vitu vimekauka kwenye maisha yetu. Kuna vitu vimeondoka kwenye maisha yetu. Kumbe Kaini ana uhalali wa kunitesa kwa sababu ya vazi. Kumbe Kaini ana uhalali wa kuniwekea vikao vya siri kwa ajili ya kuniumiza, kuniwekea vikao vya mateso kwa ajili ya kuniondoa. Kumbe Kaini ana uhalali wa kunitesa kwa sababu ya dhambi. Kumbe Kaini ana uhalali wa kunikandamiza jinsi alivyoweza kwa sababu ya uovu. Lakini Mungu wa haki, Mungu wa toba, ninatubu leo Bwana, uinasue nafsi yangu nisimalizike kama Habili, na kule nafsi yangu ilipoharibika kama ya Habili. Kumbuka masamaha yako, kumbuka masamaha yako, kumbuka masamaha yako, kumbuka masamaha yako. Haki hainiruhusu, lakini masamaha yako nayaomba, masamaha yako nayaomba. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Sitakatisha haya maombi. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Sitakatisha haya maombi. Chukua sadaka yako. Sitakatisha haya maombi. Simama juu. Neema ya toba iko hapa. Ukiwa umeshika sadaka yako, maombi yangu ni haya. Nitakapomaliza kusoma huu mstari, nguvu za Mungu zitawashukia sana watu. Lakini ninakuomba, hata kama zitakuwa zimekushukia kwa namna gani, hakikisha unakuja kuachilia sadaka yako ya toba yako ya hatua ya kwanza ya kwako binafsi madhabahuni pa Bwana. Na ukisikia ndani yako kuendelea kuomba, kama madhabahuni, usifanye haraka kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuachilia sadaka yako, na ukiona nguvu za Mungu zinaendelea kukushika, watenda kazi watakuwa wanakusaidia hapa, watakuweka eneo zuri. Sitaki nikatisha hii flow ya maombi ya watu. Sitaki nikatisha hii flow ya maombi ya watu. Assignment ambayo nimekuachia leo ni hii. Edeni iko kwa ajili yako, lakini aliyekuzuia usiingie kwenye Edeni si adui, ni mkono wa kerubi ambaye amepewa amri na Mungu akuzuie, kwa sababu nafasi haikuruhusu kuingia kwenye Edeni. Lakini tunapokiri leo juu ya uovu wetu, juu ya dhambi zetu, Mungu anachokifanya ni anafungua huo mlango, anaufungua huo mlango. Kwa hiyo usiku huu Mungu atawaonesha watu Edeni zao. Mungu atawaonesha watu Edeni zao. Mungu atawaonesha watu Edeni zao. Na Mungu ishara ya kuanza kufanya hivyo, maana yake uso wake ameshaanza kuelekeza juu yetu, na sikio lake ameanza kulifungua kwa ajili yetu. Maana maandiko yanasema, nao walipohubiriwa Injili, Injili ikachoma mioyo yao, ghafla wakageuka kumwelekea Mungu wa Israeli. Nyosha mkono wako. Zekaria 12 mstari wa 10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba. Mungu anaachilia roho ya neema na kuomba. Anaachilia roho ya neema na kuomba. Anaachilia roho ya neema. Anapoachilia roho ya neema, neema ni huruma yake, ni huruma yake. Na Mungu anaachiliaje huruma? Mungu anaachilia huruma panakuwepo na toba. Toba husababisha Mungu kuachilia huruma. Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Mungu anaachilia roho ya namna hiyo kwa watu. Mungu anaachilia roho ya namna hiyo.
Njoo achilie sadaka yako kwa Bwana, nami nitakuwa naomba mpaka utakapomaliza kutoa sadaka yako. Njoo achilie sadaka yako madhabahuni. Njoo achilie sadaka yako popote ulipo, usisubirie kuinuliwa. Unapoachilia sadaka, lenga Edeni yako. Rateketaya raposokora jarabosokotaka. Roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, na ya kutazama mateso yako Yesu. Karabasheketakapato raposoko takapa. Usifanye haraka kuondoka kwenye uwepo wa Bwana. Ukiona nguvu za Mungu zinakukamata, kaa mahali fulani karibu na madhabahu, na watu wakimalizika utakuja madhabahuni. Rakateketaya rokoshaka ratekea rabosokota terabasakata, ataiachilia roho ya toba. Imba ile nyimbo, naweka dhambi zangu. Raposokotakapa keraposokotaka teramando konda ya mando. Si siku zote anapotuarika kwa toba, si siku zote anapotutafuta kwa toba ya namna hii.
Naweka dhambi zangu juu yake Bwana, kuziondoa kwangu
Rapasakatakate teramando kondaya ketaya ketaya ketaya. Mungu, Edeni umetupa, lakini vazi limetuondoa. Edeni umetupa, lakini vazi limetuondoa.
ule
Usiutenge uso wako, wala sikio lako lisiwe zito. Jarabasa terabosoko ramando robos karabashanda.
wangu